Kuna watu wamekaa kwenye vyeo wanafanywa kama remote. Kwamba mimi tu nikiamua nikimwambia yule kiongozi anafanya anachokifanya. Katika hali ya kawaida huwezi kuzuia. Sawa? Hata timu Ulaya huko tunaona hata wapi. Kabla ya siku moja mchezo lazima timu ikakague uwanja. Lakini sheria imeenda kutolewa kwa sababu kuna watu wamesema. Na hivi vitu sisi hatushangai. Kama leo timu imeingia kwenye jumba la mtu mara mbili na watu wamekaa kimya. Mpaka leo hatujui Hersi na yule Mtimbe wamechukuliwa hatua gani. Si wameitwa katika kamati. Wewe ushasikia hatua hiyo? Hawawezi, wako kimya kwa sababu wale remote. Hawawezi kutoa hukumu yoyote. Wameitwa, wewe kuna kitu umesikia? Kamati yao soma saa 72. Masaa 72 na ngapi yashapita mpaka leo? Kuna watu wanarimotiwa, ndio maana nasema mpira wetu na siasa, ukisema watu wanakuchukia. Leo Andrew Mtimbe na Engineer Hersi wameitwa kwenye kamati baada ya Yanga kupigwa faini milioni 100. Umesikia kuna kibaraka TFF kapiga kelele? Wako kimya kwa sababu wao marimoti. Kwa hiyo hata tunzo hizi wakitoa wasipotoa wao wanachukulia sawa tu, wakati kuna watu wanateseka kwenye mechi mwaka mzima, watu wanatumia pesa, kuna watu wanagharamia huu mpira, wachezaji, mchezaji kama mtoto wako akifanya mtihani akafanya vizuri, kumnunulia baskeli si anafarijika? Kwa nini wachezaji wetu wanatumia nguvu kubwa, wanapambana kuonesha uwezo, hamna tunzo? Tumeona MVP wa Rwanda akapewa gari Gilimugisha. Ligi ya Rwanda ndogo kabisa, MVP kapewa gari. Leo rais wa TFF kakaa kwenye vyombo vya habari anazungumza kabisa kwamba tukipata wadhamini tutatoa, kama hamna wadhamini basi, yani kirahisi tu.
Nakumbuka Simba mlitoa MVP.
Nani Jean Ahoua Hayupo, lakini hata hivyo tuzo yake hajachukua.
hayupo.
Vitu vya ovyo kabisa. Lakini kwa sababu kuna watu wamekaa pembeni wanaenda kurimoti na watu wanaamua wanachokitaka wao katika mpira wa nchi hii. Ukisema utachukiwa. Leo kuna vitu ukisema mtu anakunyoshia kidole, nitakuletea samasi nienda kukushtaki. Lakini ukweli lazima uzungumzwe. Wachezaji wetu wanahitaji kuondiwa kwa sababu ligi yetu ni kubwa. Unapomuhendo mchezaji ukampa tunzo, kesho na kesho kutwa anaongeza morali. Leo mchezaji anamaliza ligi tuzo hakuna. Wao wenyewe TFF wapeani tunzo. Kwamba huyu mfanyakazi bora, mbona kafu huko tuzo watu wanatoa na watu wanapewa vyeo? Kwa nini wachezaji hawapei tuzo? Watu wamenyamaza tu. Kuna vitu vya ovyo. Ndio maana hata tukilalamikia maamuzi wanatuambia nyinyi hamna lolote, marefa wachezesha vizuri. Wakati kitengo kilichofanya vibaya msimu uliopita cha maamuzi, lakini rais wa TFF anasema waamuzi wamefanya vizuri. Wewe hapo wewe unaenda kuelewa nini? Wewe kuna baadhi ya vitu tunakaa tu sisi tunaviangalia, lakini vya ovyo, vya ovyo. Leo huwezi kutuambia kwamba tuzo hazina maana. Leo kwa mechi yetu dhidi ya Pamba kuna mzungu tena hajavaa jezi. Baada ya yule Komba kukataa kwamba kusema nani offside wakati sio offside, kamwaga maji tu hivi, tumepigwa faini ya milioni 10. Wanaenda kumaliza nyumba zao, wananunua magari. Kwa nini watengenezi tuzo? Leo mimi na uhakika wale viongozi wa TFF wote wale watoto zao wakimaliza darasa la 7, wakimaliza form 4, wakimaliza vyuo, wakimaliza wanawapa zawadi. Uongo? Kwa nini mbona katika ligi watu wanatia hela huku zawadi hakuna? Mwaka wa pili hapo kiongozi anakaa anaongea kirahisi tu, hamna wadhamini, kwa hiyo tutaangalia, hatutotoa. Kirahisi tu. Kirahisi tu ananing'inia, anazunguka kwenye kiti kirahisi, anaongea ni hana hata hofu. Kweli? Hapo watu wamekaa kimya. Ndio maana nasema kuna viongozi wanatawaliwa. Na hili zoezi lazima lifanye kweli. Wachezaji wetu wanahitaji wapewe tunzo. Leo haiwezekani sisi tuende kuzidiwa na ligi ya Rwanda.
Haiwezekani.
MVP wa Rwanda kapewa gari. Hamuoni aibu? Kazi zenu kufungia watu tu ovyo. Kazi zenu kuwawekea watu mikwala tu. Kazi zenu kupiga faini ambazo hazina msingi. Kila kukicha faini. Chupa moja ya maji kama hii ukirusha unapigwa milioni 10, milioni 5. Hela wanafanya nini? Wanaenda kuongeza nyumba. Wananunua magari mazuri, watu wanasema ndazimu. Tunataka tunzo. Wachezaji wetu na wenyewe wafarijike, tuone thamani ya ligi yetu. Leo El Hilal Omdurman, timu ya Sudani imecheza ligi ya Rwanda, MVP kapewa gari. Hamuoni aibu? Sasa kuna vitu vingine wanafanya vitu vya ovyo ovyo. Sisi nafsi zetu zinatuuma kwa sababu dada, ligi ikianza watu tunaweka majukumu mengine pembeni, tunafuatilia mpira. Tunajaa viwanjani, sisi sio ndazimu, tunatoa hela.
TFF hatulipii wala hamna mtu anamlipia mtu, kila mtu anaenda kwa hela yake. Tunahitaji mafanikio ya mpira wa Tanzania, tuone na wale wachezaji wanaojituma wakipata kile ambacho walikuwa wanajituma kwa msimu mzima. Basi hata tuzo mnashindwa. Tena tuzo za Tanzania wala hamna chochote, hamna, sijui kama kuna hela. Wanapewa tu ile matunzo. Tuzo zenyewe hakuna. Lakini kwa sababu ya siasa kuna vitu viwili. Tunataka tuzo zitolewe. Lakini la pili, tunahitaji tujue Hersi na Andrew Mtimbe kesi yao imefikia wapi. Kwa sababu tukikaa kimya watatufunika. Funika kombe mwanaalamu apite. Mpaka leo kimya hapa. Ushasikia hizo kelele? Watu washapigwa na hamna atakayepiga kelele. Tunataka tujue hukumu ya Andrew Mtimbe na Engineer Hersi kwenye kamati ambayo wamerudia kosa ya kupeleka timu yao kwenye nyumba ambayo sio haistahili kupeleka timu yao mara mbili mfululizo. Mbona kuko kimya na ligi inaanza kesho kutwa? Wasijitie ubize. Tunataka hukumu itoke, tuone wakihukumiwa kama walivyoenda kuhukumiwa watu wengine. Lakini kwa kumalizia, nichukue nafasi hii nimpongeze mkurugenzi mpya wa wanachama klabu ya Simba. Nimpongeze kaka yangu mpambanaji, na anajua umuhimu wake wa kazi anayofanya. Niseme tu bro, karibu sana katika klabu yako pendwa. Wanachama tunahitaji faraja kutoka kwako na sisi tutakupa ushirikiano. Mimi ni kiongozi wa tawi la Mpira Pesa, katika watu ambao wanadili na wewe pamoja na mimi na kukaribisha kwenye tawi. Ukiniita ofisini kwako nitakuja kuwajibika, na ukinipa maagizo nitatii bila shuruti, na nitafanya majukumu kuhakikisha Simba yetu inasonga mbele. Lakini mkurugenzi wa wanachama, jukumu kubwa uliokuwa nalo, wanachama klabu ya Simba wanahitaji kadi za wanachama ambazo walipewa ahadi, kadi za kisasa. Kwa hiyo mkurugenzi, ingia ofisini, tuliza akili yako, hakikisha wanachama wanapata kadi na kadi zinakuja za kisasa. Wanachama wa klabu ya Simba, kila mtu aende akapambanie klabu yake akiwa na kadi ya klabu ya Simba, na tutakupa ushirikiano kwa 100% inshallah.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Toka timu zimeanza kutambulisha wachezaji wa kigeni, unaona ni timu gani ipo serious zaidi kwenye usajili kwa msimu huu?
Kila mtu ana mipango yake. Simba na mipango yao, Singida na mipango yao, Azam, kila timu zote zina mipango yake, mpaka Geita Gold na mipango yao. Ila wakati ukifika tarehe 12 filimbi inapigwa ya ngao ya jamii pia, pale ndo inapojulikana mipango.
Kwa nini tarehe 12?
Tarehe 14 ligi inaanza, pale ndo inajulikana. Je, ulisajili mchezaji ili ule ganji au umemsajili mchezaji ili kusaidia timu yako? Pale ndo inapojulikana. Tumeona kwenye dirisha lao kubwa mpaka dirisha dogo wameletewa magarasa, lakini kwa sababu mpewa supu wako kimya. Kuna mtu kaoji. Wachezaji kuanzia dirisha dogo mpaka kubwa wameletewa magarasa watupu. Kuna mtu kaoji. Wale wanatawaliwa kisultani, wakae kimya. Dawa iwaingie, bado haijaingia. Bado wakina Damalo wa mikopo bado haijaingia, wakina Asinki au Asinki kaondoka.
Naye tetesi zinasema anaondoka.
Tuliambiwa Damalo mchezaji hatari mpaka kapewa uraia. Leo yuko wapi? Hawaoji hivyo vitu. Au ndio wanasubiri mikopo kutoka Singida? Sisi tuwaambie tu wale ndugu zetu. Wachambuzi wote wahamie upande wao. Wachezaji wao waone kama kina Messi, kina Cristiano Ronaldo, wakina Lamine Yamal, sio wakina wote wachezaji wao wote bora, wakina wote wachezaji wao bora. Sio wachezaji wetu wabovu. Pichi na ndio itaamua na pale mchezaji mzuri. Na shamba la bibi lilivyotulia vile, tunakuwa tunateleza hiyo tarehe 12.
Nani atakimbia wa kwanza pale?
Hiyo tarehe 12
Mmekuwa mkitumia uwanja mmoja mnaanza kwa pamoja, lakini baada ya hapo kuna mmoja huwa anakimbia na wa kwanza kukimbia huwa anaanza Simba. Ilikuwa vile vile Chamazi KMC, ikawa hivyo hivyo. Leo Uhuru
sisi Chamazi tulitoka kwa sababu Azam walileta utoto, walishindikizwa nao wenzio kubwa jinga wenzao. Timu ndio tena mashindano ya kimataifa saa 10 jioni. Wachezaji wa Azam wanaenda wanafanya mazoezi saa 5 asubuhi siku ya mechi. Walileta utoto. Tukasema vipi? Kwa sababu ya uwanja wao watu wakaondoka. Sisi ndio tumefungua KMC Complex. Tukaja kwa KMC Complex tukafanya kazi.
wakawafuata.
Wakaja pale KMC. Tukaja kucheza mechi, tukaona ule uwanja kutokana na bandia, tukapata nyasi original sababu timu yetu inatanua wigo. Tukaenda tukapiga uwanja wa 60 kwa 60, sio ule 55 kwa 55, 110. Ule uwanja wa Meja Isamuhyo 120. Dozi zilizotoka kule Meja Isamuhyo ndogo.
Mkakimbia pale mkawarudia tena.
Tukarudi tena nyumbani KMC. Kilichotokea hawakukimbia wao.
Na leo tena Uhuru mpo pamoja.
Tunaenda uwanja huu na ndio shamba la bibi, uwanja wetu wa asili. Simba ya kupasua ua uwanja pale, uwanja wa shamba la bibi. Na ndio tumerudi sababu ukarabati na tumeenda kurudi tena pale. Kwa hiyo shamba la bibi, watu tukutane shamba la bibi. Tutamjua aliyesajili na nani alotia ganje kwenye usajili.
Nina majambo mawili kumaliza mimi na wewe. Tayari wametangaza kwamba urejeo wa ligi, wameshaweka ratiba, lakini hatujajua mpaka hivi sasa wachezaji bora ma MVP, hatujaona tuzo zikitoka. Na moja ya kauli ya rais wa TFF Wallace Karia alizungumza kwenye moja ya redio akasema kwamba timu mgeni haruhusiwi kufanya mazoezi, kwa maana ya mazoezi kuelekea mechi husika, na watu wengi wakajiuliza pengine ilitumika, na akasema sheria hiyo haipo, na wengi wakajiuliza ilitumika kanuni gani ya kuwakatalia kuzuia mechi kati ya Simba na Young Africans dabi ya Kariakoo, kwa maana walisema timu mgeni hakuruhusiwa kufanya mazoezi na timu mwenyeji. Pengine kanuni gani zilitumika?
Mpira wetu bwana una siasa sana. Mpira wetu una siasa sana, na mara nyingi ukisema unachukiwa, lakini mpira wetu una siasa sana. Kuna watu wameshauri wazo ambalo mimi naona halina msingi.
La.
Wanaicheza kwenye mpaka mashabiki wanaingia mpaka TFF kwa chama cha mpira. Ni timu zile mbili au timu zote zinazoshiriki mashindano. Unamkatazaje mgeni au mwenyeji asifanye mazoezi kabla siku moja mechi?
Na wakasema sheria hiyo haikuwepo ama kanuni hiyo haikuwepo.
Yaani kwanza wao wamefikiria nini mpaka hiyo mechi wasiweke? Wametoa mifano. Mechi za Simba na Yanga waendi, haya mechi zingine. Kwa hiyo mechi zo ligi yote Simba na Yanga.
Ndio watu wanajiuliza imekuwaje?
Ndio wazee nakwambiaje, yaani ujue kwamba kuna watu.